Nuru ikuangazie ewe binti chifu wa ardhi ya Pambazuko.
Amani itawale Pambazuko.
Leo amebahatika, ila ipo siku atarejea tena, atapita hii njia, sitoweza kumwacha salama, lazima nimtoe uhai wake.
Pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika, pambazuko.
Unafikiria nini kuhusu mimi kuja kuwa mtawala?
Mkuu, nafikiria kuupika uchawi mkubwa sana. Chifu pamoja na mtabiri na waganga wake wote washindwe kuutatua, na hapo mpaka watachanganyikiwa, na hapo wanaimaya wa ardhi ya Pambazuko watamuona chifu hafai.
Sawa, nimefurahi sana kusikia hivyo. Naamini naenda kuwa mtawala sasa wa ardhi ya Pambazuko. Vipi katika upishi wa uchawi wako, utamtumia Bibo au utapika mwenyewe?
Hapana, lazima na yeye atakuwepo, kwa sababu leo hii nipo, kesho sipo. Yeye ndo atachukua urithi wa kwangu mimi.
Umenifurahisha sana, na endapo ikikamilika, basi naamini utawala utakuwa wa kwangu. Ndelemo na vifijo vitatawala katika ardhi ya Pambazuko. Hiyo ni siku ya furaha kwangu.
Mkuu, tunatakiwa tuwe makini sana. Endapo tukikosea hata kidogo, tutaiona hii hali ya Pambazuko ni mbaya sana.
Usijali, mimi namwamini sana Boga. Mimi ndio kipombogo Ulazi, sijawahi kushindwa kitu. Nenda kaifanye hiyo kazi.
Wemlozi ukavina, wemlozi ukavina, ulavina ni chiwambi chila kuwaya we. Chila kuwaya we mulozi, chila kuwaya we. Chila kuwaya.
Nuru ikuangazie ewe Chilembo binti chifu wa ardhi ya Pambazuko.
Amani itawale. Bwembwe, mimi ndiye niliyemtorosha mwanamwitu. Hivyo basi mwachilieni Sanzia aende.
Lakini Chilembo binti chifu, Malkia alituambia mpaka chifu atakaporudi ndipo hukumu ya Sanzia itakapotolewa.
Bwembwe, huyo chifu anayesubiriwa mimi ni binti yake. Naomba mumtoe Sanzia kifungoni.
Asante kwa kunitunzia siri. Unaweza kwenda nyumbani.
Asante.
Bwembwe, kwa yeyote atakaye kuuliza, mwambieni anione mimi.
Mama yelele, yelele mama yelele, mama yelele, yelele mama, mama yelele, yelele mama yelele, mama yelele, yelele mama. Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika.
Nuru ikuangazie.
Naomba wasogee hapa. Nawatuma mwende mkampeleleze yule kijana wa msituni. Yule ni nani? Ametokea wapi? Na katika hii himaya ya ardhi ya Pambazuko meneji wake ni nani? Na kwa nini binti yangu anamsaidia yule kijana? Anamshawishi nini? Halafu mniletee jibu haraka sana mimi, maana hata binti yangu kinachomchanganya kwa yule kijana sijui. Nawatakia safari njema.
Nuru ikuangazie ewe mtawala wetu Ngunguli.
Pingu, asante sana mlinzi wangu, unenitii mimi, unenisikiliza katika utawala wangu. Mizimu ya Pambazuko itakubariki sana. Hongera sana.
Nuru ikuangazie ewe mtawala wangu Chifu Ngunguli.
Sikapanda uwatozi boiwe, sikapanda huwatozi boiwe, aliwela aliwela boiwe, aliwela aliwela boiwe, sikapanda uwatozi boiwe, sikapanda huwatozi boiwe, aliwela aliwela boiwe, aliwela aliwela boiwe.
Nuru ikuangazie Chilembo, binti wa chifu wa himaya ya Pambazuko.
Amani itawale. Bibi Bunzi, yuko wapi yule kijana aliyenisaidia?
Nuru ikuangazie, ewe Chirembo binti Chifu.
Amani itawale. Mwanamwitu, nadhani unashtushwa na ujio wangu bila taarifa, ila nimekuja kukusalimu tu.
Asante.
Nafikiri si vibaya wewe kunikuta hapa, kwa sababu mimi na wewe tayari ni marafiki.
Sawa, lakini ndege wanaofanana huruka pamoja. Sidhani kama rafiki wa simba anaweza kuwa swala.
Sawa, mimi naenda.
Tarajia kuuona uwepo wangu mara kwa mara.
Sikapanda owatozi boiwe. Sikapanda huwatozi boiwe. Aliwela aliwela boiwe. Aliwela aliwela boiwe.
Mwanamwitu, una ukaribu na binti wa chifu?
Ndiyo bibi.
Hiyo ni hatari sana kwako na wala isijirudie tena,
Kwa nini bibi?
kwa sababu binti wa chifu hatakiwi kukanyaga kwenye uwanja huu, na hiyo itakuwa hatari kwako hata kwangu pia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nilimsindikiza tu Bumzi. Naomba niondoke bibi.
Vipi kuhusu ombi langu? Naona ukimya umetawala.
Kiukweli mimi sipo tayari.
Sanzia, hebu tazama mateso uliotoka kuyapata muda mfupi uliopita. Unajua ni kwa nini? Hii yote ni kwa sababu unajiweka mbali na shujaa kama mimi. Mimi ni moja kati ya mashujaa ambao chifu anawaamini sana. Endapo utakubali kuwa karibu na mimi, hakuna shida yoyote tena itakayokupata. Kuanzia hapo, kila mwanahimaya atakuheshimu. Kubali, huu ni wakati sahihi.
Lakini Kongola, kama chifu anakuamini kiasi hicho, sasa ni kwa nini uvunje huo uaminifu? Yaani, kwa nini unataka kunitendea ubaya? Kwani mimi nilishawahi kukukosea au nilishawahi kukujibu vibaya?
Na ndio maana moyo wangu ukaguswa na wewe, kwa sababu hukuwahi kunifokea wala kunivunjia heshima. Ni vyema zaidi ukatumia ridhaa yako kuliko ukaruhusu mimi nikatumia nguvu zangu. Kubali sasa, Sanzia. Sanzia, naona sasa imeshindikana. Inanipasa sasa kutumia njia mbadala. Utanisamehe, na ukisubutu kupiga kelele nitautoa uhai wako.
Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika,